Lakini ukiwasoma Mashia wenye vitabu vyao waliotangulia huko nyuma, mfano Murtadha Mutahhari anasema katika Al-Malhamatu Al-Husainiyya, wala raiba fi anna al-Kufata kanu min shi'ati Ali, hapana shaka kwamba Kufa walikuwa ni watu wafuasi wa Ali, ile jambo halina shaka. Mshia Murtadha al-Mutahhari anasema hivi, wa anna alladhina qatalu al-Husayna au anna alladhina qatalu al-Imam al-Husayna hum min shi'ati au hum shi'atuhu, na kwamba wale waliomuua al-Husayn ni shia wake, ndio waliomuua. Kadhalika anaeleza haya, utayapata katika Al-Malhama Al-Husainiyya juzu ya kwanza ukurasa 129. Na anasema vile vile, walladhi bashara qatla al-Husayn Shamru ibn Dhiljawshan, aliyebashir aliyefanya kitendo cha kumuua al-Husayn ni Shamru ibn Dhiljawshan wa Sinan ibn Anas an-Nakhai, wa Sinan ibn Anas an-Nakhai. Wa haulai thalatha wa naam, na hawa watu watatu, wa haulai, na hawa watu watatu, akataja ni watu watatu kwa sababu kuna Ubaidullah ibn Ziyad ndiye aliamrisha, na aliyebashiri ni Shamru bin Dhiljawshan, na vile vile Sinan ibn Anas. Asema wa haulai thalathatuhum kanu min shi'ati Ali, hawa watu watatu wote walikuwa ni katika Shia wa Ali. Wa min dhimni jaishihi fi Siffin, na ni kutokana na jumla ya wanajeshi wake walio katika vita vya Siffin. Katika vita vya Siffin, Ali bin Abi Talib alipokuwa akipigana watu wa Sham, hawa waliomuua Hussein walikuwa huko upande wa Ali. Haya ameyataja mshia huyu Murtadha al-Mutahhari. Mshia mwingine kwa al-Ihsai an-Najafi kwenye kitabu chake Ashura anasema innal jaysha alladhi kharaja liharbi al-Imam al-Husayn, huyu ni mshia wale wa kizama hizi, jeshi lililotoka kwa ajili ya kumpiga vita al-Imam al-Husayn alayhi salam 300,000, mnakopenda kuongeza namba ya watu 300,000. Jeshi lililotoka Kufa kwa ajili ya kumpiga Hussein, kumpiga vita Hussein ni 300,000, watu 300,000. Kulluhum min ahli al-Kufa, wote ni kutoka katika watu wa Kufa. Laysa fihim shamiyun wala hijaziyun, hakuna katika wao mtu kutoka Sham wala kutoka Hijazi, Maka na Madina, wala hindiyun, wala hakuna muhindi mtu kutoka bara Hindi, wala pakistaniyun, wala hakuna aliyetoka Pakistani, wala sudaniyun wala misriyun, wala hakuna msudani wala misri, wala ifriqiyun, wala hakuna mwafrika yoyote. Bal kulluhum min ahli al-Kufa qad tajamma'u min qabaila shatta. Haya ndiyo ambayo wao wanayakiri na ni mengi. Zainab bintu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, siku moja aliwasikia watu wakilia katika watu wa Kufa, akawaambia atabkun watanhun, mnalia na mnaomboleza. I wallahi fabku kathira wadhaku qalila. Naam, na apa kwa Allah, lieni sana na chekeni kidogo. Faqad dhahabtum bi'ariha wa shannariha, nyinyi mmeshaondoka na ile aibu yake yote ndio mmeibeba nyinyi, na hiyo aibu mlionayo haitaweza kuoshwa na josho lolote milele. Hata mkienda kuoga baharini, josho hilo halitaondosha aibu na ule uchafu mliojipaka. Ahlul Baiti wanajua pia wameuliwa na watu walkufa, Shia wao, Mashia wajua hivyo. Sasa yawaje nyinyi humu mkizunguka mwalia na kuwalani kina Yazidi na Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba wamemuua Hussein? Hamuyajui haya au ni vipi? Wanayajua, lakini wanafanya propaganda na upotoshaji wa makusudi ili kuwaghilibu wasiojua waone kwamba wale ni watetezi makhullas wa Ahlul Bait, na wallahi si watetezi wa Ahlul Bait.
Hapa ni katika upande wa hizi khiana, lakini sikwambii katika kuwazushia uongo na habari za uongo, maghulati kuingia katikati na Ahlul Baiti wakanukuu habari za uongo wakawatungia. Hili ni balaa jingine kubwa zaidi, kwa sababu yale mafunzo halisi ya Ahlul Baiti wao hawawezi kuyapambanua kwamba hili ndilo au silo, kwa sababu maghulati wameingia wakachafua mafunzo ya Ahlul Baiti kiasi ambacho pakagawanyika makundi mawili katika Mashia. Kuna Shia waitwa Akhbariyun na Shia wengine wanaitwaje? Al-Usuliyun. Al-Usuliyun ndio waliokuja na manhaji mpya, wakasema sisi tunataka tuzipambanue hadithi na riwaya kutoka kwa Ahlul Baiti zilizokuwa zimesihi na ambazo hazijasihi. Akhbariyuna ndio wengi na ndio maulama wengi waliotangulia, wanasema hapana, wallahi mkianza kuleta utaratibu huo wa Ahli Sunna wa kupambanua habari, hamtabaki hata na kipande cha hadithi. Maneno kuna ndani ya vitabu vyao, kwa sababu baina yenu nyinyi na baina ya maimamu kuna watu wengi waongo kadhabun, ndio waliopokea habari zenu, na wamejaribu baadhi yao wakafanya hivyo. Hiki kitabu Al-Kafi hakuna hata hadithi moja iliyopokewa kutoka kwa Fatima radhiallahu anha iliyo sahihi, hakuna hata moja, zote dhaifu. Hadithi zote zilizokuja kuelezea maulidi sahibi zaman, kuzaliwa Mahdi, kwamba hizi zimekuja kuthibitisha kuzaliwa Mahdi, hadithi zote dhaifu kwa mujibu wa tahqiqi zao wenyewe, hawakubakiwa na hadithi hata moja. Kwa hiyo wakitaka wenyewe wanawaambia, mkitaka kuyavunja madhehebu ya Ahlul Bait, leteni utaratibu wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika kupembua habari. Kwa hiyo katika jinaya kubwa walioifanya kwenye vitabu vyao, wachilia mbali kuwaua Ahlul Bait, pia wameleta zogo kubwa na faudha kubwa ya kuwazuia mafunzo sahihi ya Ahlul Bait kufika kwa watu. Na tuliwahi kueleza katika baadhi ya vitabu vyetu, tukataja na ushahidi wa namba za hadithi zilizomo kwenye vitabu vyao, hadithi fulani namba kadhaa, lakini hakuna hata moja iliyosihi kutoka kwa fulani hadithi. Lakini ukitaka hadithi za Ahlul Bait utazipata kwa Ahli Sunnah wal Jamaa, hadithi sahihi kabisa kutoka kwa Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Al-Hasan na nyinginezo, kutoka kwa Ahlul Bait, wa Abdullah bin Abbas na nyinginezo, utazipata katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa, ndio wamezihifadhi hadithi. Kwa ni jinaya wamezifanya hizi.